Umewahi kuniona?
Sijawahi kukuona.
Imekuwaje ukawa hapa leo?
Kutokana na maneno yako
Ehe.
furahisha.
Yaani ulikuwa unapita nje ukasikia maneno yakakufurahisha. Kipi kimekuvutia?
Kwanza wanga wasiopenda maendeleo, mafisadi kibao, sipendi.
Ehe. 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 Wewe upendi kabisa. Okay. Huyu amepaki pale nje na baskeli yake ya slim. Nimemwona amenunua vitabu na amesimama amekaa. Kwa hiyo sasa Mungu akasema na mimi huyu naona watoto wawili. Mimi sijui anijui. Akaniambia ni kweli mke wako ana watoto wawili. Si ndio watoto wawili?
Lakini mi bado
Wewe bado una watoto wawili.
yaani mimba zinapatikana, lakini nakuwa bahati mbaya.
Mimba inapatikana lakini inakuwa bahati mbaya. Unaona? Sasa kwa sababu ya mkini malaika alikusimamisha ili Mungu akuhudumie upate hitaji lako. Jiulize kwa nini Mungu amezungumza watoto wawili na sikujui na unijui. Huyu anapita njia, baskeli yake ile pale alikuwa anapita njia. Amesimama pale na baskeli yake muda mrefu, akawa anasikiliza ibada. Nikaguswa na Mungu kwamba nizungumze naye. Sasa sikiliza nikwambie. Mungu ameniambia una watoto wawili. Umesema kweli watoto wawili ni wa mke wangu, lakini mimi sina mtoto. Mke wangu kila mimba anayoipata inaharibika. Naomba nikuulize maswali mawili. Watu wawili hawa niulize. Hivi Mama Bakari ndio nani?
Mama Bakari. Mama Bakari simjui.
Kuna mtu anaitwa Mama Bakari na kuna Mama Mariamu.
Mama Mariamu huyo alikuwa ni mke wangu.
Alikuwa ni mke wako Mama Mariamu.
Ehe, ndio.
Sasa hivi yuko wapi?
Huyo tumeachana kutokana, cha kwanza hapendi maendeleo, cha kwanza mshirikina sana.
Mshirikina sana. Mama nani? Mama Mariamu.
Mariamu ndio.
Nimejuaje kama Mama Mariamu ndo kumbe huyu Mama Mariamu alikuwa ni mke wako? Mungu anataja na jina, tunaenda kwenye chanzo cha tatizo. Umeelewa? Mama Mariamu anashirikana na Mama Bakari na ndio aliyomloga mke wako asizae, usipate mtoto. Na maneno haya aliwahi kukwambia hutopata mtoto mlivyogombana. Alikuwa anamwambia tu kwamba atakukomesha. Na ndio maana maisha yako yamesimama. Ulikuwa mna issue ya kuendeleza ujenzi. Hii ni nyumba ya ulisi, ni nyumba nini?
Ile ya kwangu bwana.
Yeah?
Kweli kabisa.
Ninaona nyumba. Ninaona nyumba, lakini ujenzi umesimama.
Imesimama kabisa.
Umesema nyumba ya kwako.
Ya kwangu.
Ya kwako kabisa, na ujenzi umesimama.
Ndio. Ndio, imesimama.
Na hujui kwa nini ujenzi umesimama.
Sifahamu kwa sababu gani.
Ufahamu kwa sababu gani ujenzi umesimama mpaka leo
Ndio. Mpaka leo napigana, kila ninapopigana inashindikana.
inashindikana. Okay. Umejenga wapi?
Hapa amebahatika kujenga Tanga, lakini hapa nina kiwanja hapa.
Na hapo na kiwanja.
Chanika.
Wapi?
Chanika, Chanika.
Chanika na kiwanja. Okay. Ha. Twende kwenye kiwanja chako Chanika. Twende kwenye kiwanja chako Chanika. Kama niende vile afu nibaki. Haleluya. Sikiliza nikwambie neno moja zuri sana la msingi na la ajabu sana. Sawa? Kuna mtu anakudai hela.
Kuna mtu ananidai ambaye ni fundi.
Yeah. Na anakudai hela.
Ndio.
Hela ya nini?
Hela ambayo tumekubaliana ya ujenzi. Lakini nishamtangulizia nusu, kashachukua karibuni takribani 400,000.
No. 400,000. Bado shilingi ngapi anakudai?
Hapo bado 400,000.
Bado 400,000 anakudai. Kidogo imeanza kuleta ugomvi. Yaani kuna wakati anaona kama unafanya makusudi kutokummalizia ile hela. Lakini unamwambia bwana bado mimi nataka kupambana.
Ndio.
Lakini kabla ya hayo nyuma uliwahi kuumia nyuma, naona umedondoka, sijui ni ajali, sijui kuna mahali ulidondoka, ulifanya nini?
Kuna mahali yaani yote naondoka hapo kutokana na huyo Mama Mariamu. Nyumbani mimi nilikuwa nyumbani nilikuwa nimepanga kama mpangaji.
Ulikuwa umepanga nyumba kama mpangaji.
Kama mpangaji. Lakini ukatokea mambo ambayo sio. Cha kwanza nikastushwa mwilini kwangu, kakuta vitu yani vimenigusa kiasi.
Kwenye mwili wako. Kuna kipindi uliwahi kudondoka?
Dondoka ndio hivyo ambako nilikuwa nimesafiri kwenda kwenye biashara. Kurudi.
Kasema sababu hata kama sijapata hela na biashara yenyewe ishakuwa hivi, ngoja nilipe kodi kwanza, afu mambo mengine yafuate. Baada ya kulipa kodi, ule mwanamke akaona huyu mtu mbona alikuwa anaumwa, lakini leo hii analipa kodi. Mzazi yake akamwambia, bwana, huyu mtu anafaa, huyu anafaa kufanya nini? Akuoe. Kaa tukashikana ngumi, tukasukumana, lakini nikaona kwa nini? Kwa sababu sina mke. Basi ngoja tu fanikishie jambo. Ule mdada akawa na watoto hawa Wawili.
wawili.
Mimi sijaangalia kwamba na watoto wawili ni binadamu naye kama binadamu, lakini nikajua labda kuna mambo fulani yatabadilika. Kila unapomweka chini inakuwa sio, kila unapomweka hivi sio.
Amina.
Nikaona basi huyu mtu anifai.
Na kwa bora umwache.
Nikaona ngoja nimwache, niendelee kufanya mambo yangu mengine.
Sawa. Piga magoti. Nina mambo mengi sana kuzungumza na wewe, lakini leo kwa sababu nina watu nahitaji niwaone kuzungumza nao. Nyosha mkono tuombe kwa ajili yake. Kila mmoja mnyoshe mkono. Huyu ni kijana tofauti, hajashuhudiwa wala hajaambiwa na mtu, kapita mwenyewe kaamua kusimama. Wangapi wanatamani hujawashuhudia? Tamka neno, ombea, muombee, muombee. Muombee apate mtoto kwa mamlaka damu na kondoo. Risha kapa shokora mama mama rima mashikira mama mama. Ninamwombea mke wake apate mtoto, namwombea apate mtoto kwa mamlaka damu mwana kondoo, kwa mamlaka damu na kondoo, apate mtoto, apate mtoto, apate mtoto. Rima mashiti, mimba haitoharibika, haitoharibika. Ninakataa kwa mamlaka damu na kondoo, ninakataa kwa mamlaka damu na kondoo. Rima mashata, mtoto wa kimadhabahu, mtoto kimadhabahu, mtoto kimadhabahu, mtoto kimadhabahu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachia baraka, ninaachia neema, ninabariki biashara yake, ninabariki biashara yake, ninabariki biashara yake, ninabariki biashara yake, ninabariki biashara yake kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Nimemwona mwanamke anafanya biashara ndogo ndogo ya kuuza vitu kama vyakula. Ni nani huyu?
Mwanamke ambaye anafanya biashara vya vyakula. Huyo siko nayo.
Ni kama sijui ni chapati, sijui anauza ni nini, vitu vya kama vitu vya asubuhi.
Ambaye alikuwa anauza vyakula ndio huyo Mama Mariam.
Mama Mariam alikuwa anafanya biashara gani?
Yeye alikuwa anauzauza tu kama biashara chips,
Biashara kama vyakula Okay, nimeona nyota yako ilichukua, alikuwa anaifanyia biashara kwenye hivyo imani.
vidogo vidogo.
Kwa nimeichukua nimeirudisha. Mungu amekufungua. Ubarikiwe sana. Amina. Sana. Mungu akubariki sana. Karibu. Ngoja nikupe rafiki. Huyu nakukabidhi rafiki yako, mkae pale mzungumze. Haleluya. Atakupa ratiba, atakupa kila kitu. Na pia usiondoke jamani, kama kuna mtu anataka askrimu akanunue pale nje yale. Haleluya.